Wazo la kupaa limewavutia wanadamu kwa muda mrefu. Lakini marubani wanatambua kwamba kadiri ndege ilivyo ndogo, ndivyo ilivyo vigumu zaidi kuidhibiti. Ingawa hivyo, nyuki huyu mdogo ana uwezo wa kustaajabisha kukabiliana na upepo mkali bila kuyumbayumba. Mdudu huyu mdogo anafauluje kupaa kwa ustadi kuliko marubani wenye uzoefu mwingi sana? Nyuki hupunguza mwendo anapokabili upepo mkali, na hivyo nguvu zake huelekezwa zaidi kwenye kujigeuza kuelekea upande anaopaswa kupaa. Mbali na hilo, kwa kuwa upepo unaomvuruga zaidi ni ule unaompiga kwenye upande wa mwili, ni kana kwamba nyuki hujirusha hewani ili kukabiliana moja kwa moja na upepo. Kwa kufanya hivyo, anapaa vizuri kwa sababu ana uwezo wa kukabiliana na upepo unaomsukuma chini. Kuelewa ustadi wa kupaa wa nyuki huyo kutawasaidia wahandisi wa ndege kutengeneza ndege ndogo zenye uwezo wa kukabiliana na msukosuko kwa njia nzuri zaidi. Kwa sasa bado wanasayansi hawajajifunza mengi kiasi cha kuwawezesha kuanza kufanya majaribio. Una maoni gani? Je, uwezo wenye kustaajabisha wa nyuki wa kukabiliana na msukosuko ulijitokeza wenyewe? Au je, ni kazi ya ubuni?